Karibu. Haya, kwani unaenda wapi?
Hapa ndo nyumbani kwako?
Hapa kwa rafiki yangu. Mimi nakaa Mwananyamala. Vipi?
Sasa ndo nini?
Kuhusu nini tena baby?
Hujui.
Vipi kwani?
Na kutafuta upatikani. Isitoshe umeni blacklist.
Ah, siwezi kufanya hivyo mpenzi wangu. Ukiona simu hazipatikani problem ni mtandao mama.
Nashuhudia afu nastahimili kwa sababu nina jamani.
Rosie. Rosie. Nyongeza. Nyongeza. Kuna usalama kweli?
Usalama upo mpenzi. Vitafunwa umekuja navyo?
Mpaka kufikia dakika hii usalama kweli upo, ila ilibaki kidogo kidogo tu tutalipigwe, na sijui kama hizo dakika 90 zikitolewa nani atashinda, me au mo, sijui.
Hadi kuni blacklist ni mtandao.
Ah, baby, siwezi kukublacklist bwana. Wewe mpenzi wangu utakublacklist vipi ndugu yangu? Labda watoto wamechezea simu. Nitafanyaje hivyo ndugu yangu? Siwezi kublacklist mpenzi wangu hata siku moja itotokea.
Sawa basi, twende nyumbani.
Ah, tupange bwana. Kurupu kurupu ndugu yangu bila sababu za msingi twende nyumbani.
Ghafla hiyo vipi? Kwani wewe hujui mpango wetu?
Nipe muda basi.
Nakuona unanitania wewe. Nakwambia hivi, utanioa niowe.
Mama yangu. Mwenza mimi nilikuwa naumwa. Yaani nilikuwa na bakteria, malaria inanisumbua kia Mungu UTI. Nilikuwa naumwa mwenza, usinione hivi nimenenepa.
Utaenda kupona mbele kwa mbele.
Ila kwa kweli jamani. Samehani mpenzi wangu, tatizo nini eh?
Twende.
Ila kwa nini nimefanya nini lakini? Tunaelewana kwa radhi tu tatizo hilo.
Nyongeza nitakubutua mashuti. Sioni dalili yoyote ya bwana kupata stroke. Kazi imekushinda?
Samahani, mimi sina bahati ya kuolewa. Sasa kabahati kenyewe waka jamani nikachezee.
Ha? Umeolewa? Lini?
Siku hiyo tulivyokutana tu jana yake.
Kumbe. Sasa sikiliza. Sikiliza kwa makini we binti. Chagua moja kati ya haya. Sawa? Ufanye kazi yangu nikumalize au utoke humu ndani.
The returning of the revenging stomach.
Wewe nitafute. Tumechukua tuzo Afrika Mashariki. Mwenye shida ampate mganga. Wewe ulijua hilo?
Wewe nao upo kwenye mchezo huu? Mimi ni serikali. Naombeni vibali vyenu vya kazi.
Serikali?
Mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu.
Kumbe mheshimiwa.
Kumbe mheshimiwa. Tunalifuatilia hilo swala.
Mnasema?
Tunalifuatilia hili swala.
Tumesahau nyumbani.
Hakuna, tunalifuatilia hilo swala.
Wewe vijui.
Mimi ndo natambua vibali tunavifuatilia.
Wewe vijui.
Hakuna vibali tunafuatilia bwana.
Hamna, vipo nyumbani.
Hamna, tunavifuatilia.
Vipo.
Tunafuatilia vibali.
Wewe uvijui.
Mimi ndo najua tunafuatilia.
Wewe hujui, wewe hujui.
Siku zenu za kuishi uraiani zinahesabika. Sio serikali hii makini, ni makini kuliko umakini wenyewe.
Lengo la shemeji Mashu, anataka nimchechefye kaka yake mpaka apate stroke. Anataka auze nyumba. Na mimi pale nimefika, sitaki kutoka.
Acha ujinga shoga yangu. Hivi huyo shemeji yako kakake akipata stroke atakoa? Wanaume sasa hivi wa kutafuta kwa tochi.
Kunioa anaweza kunioa, lakini anaonekana ana tamaa. Ataniua bure yake mwende.
Kama ni hivyo, na mimi nije tuishi yote mradi tuyajenge, au vipi shoga yangu?
Eti
Kumbe je? Ndio.
Mindu, nadhani ugumu wa kazi umeuona. Mimi sioni sababu ya kumpelekea hela yule bwana.
Ahadi ni deni. Ni bora tumrudishie vifaa vyake, tumwambie hatuwezi kuendelea naye na kazi.
Huyo
Unakimbia nini? Nataka vibali vyenu. Hii ni nini?
kitendea kazi cha mkuu.
Yaani mkuu, tuna uwezo wa kukuzindika. Yaani chocheo chako utaendelea nacho milele. Hakuna mtu atakayeweza kupindua.
Sasa unanikimbia nini? Eh? Kumbe mnaweza kuniganga nikawa mwenyekiti wa Afrikana hapa milele.
Tatizo unatutisha. Tunaweza tukakuzindika hapa hapa mambo akawa mazuri. Atataka kugombea cheo chako, domo lake litaparalize toka.
Na atakayeleta kielele anaenda kuandikisha daftari la kudumu la kuzimu. Vipi mzee, tuendelee na kazi?
Sawa, nizindikeni.
Sogea mzee, usiogope, ndio kazi zenyewe hizo.
Njoo. Usiogope. Fumba macho. Uone?
Sioni.
Haya. Mheshimiwa kuhitaji msaada huyu. Lala kama mbuzi. Yeah. Oh.
Mama we, naenda kusema.
Huyu ni mama yangu mzazi. Mama, huyu ndo aliyenioa.
Ndio huyu. Makubwa. Jambo koko.
Na wewe itikia jambo koko.
Jambo koko.